Mtazamaji wa Cawabe Media, tuko hapa maeneo fulani hivi tumekuja kutembea na kumtembelea brother yetu Mkalaboko coach kuja kuzungumza masuala yale ya kimichezo, hususan ni jinsi ambavyo Simba mwenendo wake kule katika mashindano ya kimataifa, lakini tutagusia pia kwenye kauli ya coach wa Young Africans Sead Ramovic kwa kile ambacho amesema kwamba ligi ya Tanzania ubora wake sio mzuri ukifananisha na ligi mbalimbali ambazo ziko barani Afrika. Tukianzia hapo kwanza, coach, kwa hii kauli ya Sead Ramovic na imani umeisikia jinsi ambavyo watu wanaichambua, jinsi ambavyo wameipokea. Kwa upande wako tukianzia hapo, wewe umeipokea kwa upande gani?
Kauli ya Ramovic mimi nimeipokea kama Ramovic kaonyesha ligi yetu ni mchele wenye chuya, hivyo tusilaumu wapishi. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba tunatengeneza timu zetu kupitia ligi yetu, lakini hazipati ushindani bora wa kutosha zinavyokwenda kucheza kimataifa. Hii ndio ina nasaba kwamba mchele wenye chuya ukipikia au mchele wenye mawe ukipika, usije kulaumu mapishi, utakutana na mawe kwenye ukoko. Sasa ukoko ni upi? Ukoko ni ile hali unakutana nayo, mfumo ambao tunacheza timu zingine za kimataifa ukinasibisha na uwezo wa timu zetu zinavyokuwa tunacheza ligi ya ndani, kuna utofauti. Sasa tabu yetu au hiki ninachokiona mimi nadhani ni muda aliyoongea Ramovic. Ramovic ingekuwa Yanga imefuzu kuongea hii kauli kila mtu angeielewa. Lakini kwa kuwa Yanga wamefungwa ndo anaonekana sasa kama huyu sasa huyu vipi anataka kutuletea uchuro. Unaona hicho kitu, ndio maana
Na wengine wakiwa wanajaji kwamba ligi iko namba 5, namba 6 kwenye renki za CAF wakipanga.
sasa ili tuwe bora sasa tuwe namba 1. Sasa ukiwa namba 6 ndio bora kweli? Katika watu namba 1 sita anakuwa bora.
Yes.
Sita anakuwaje bora? Ndio utaitwa 10 bora. Unayoitwa moja namba 1 bora? Hakuna. Namba 1 ndio bora. Namba 2 huko ndio. Lakini sisi tusilazimishe. Neno udhaifu ni kinyume cha neno bora. Utakuniambia mtu alikuwa bora ana udhaifu wake?
Ana.
Mimi nadhani kama taifa tukubali kitu kimoja. Ramovic kajaribu kutuonyesha kitu ambacho tunataka tukielewe. Sisi ligi yetu bora, sisi yetu ina udhaifu kwenye ushindani. Hata kwa Ulaya zipo ligi mabingwa ndio wao wawili watatu, Real nani, Manchester City nani, hao wanajulikana.
Kama
Lakini hali ya ushindani sasa ukija na hizi timu za chini kuna ushindani mzuri. Viwango vya kucheza haviko tofauti. Wewe ni shahidi. Sisi ligi yetu hii kuna timu ukiangalia ikiwa na wachezaji wa Kitanzania watano, sita mpaka 8, msiba huo. Hamna kitu ambacho utakiona. Kwa hiyo hayo ni mapungufu makubwa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vipo katika ligi yetu na tumekuwa tukiviona. Sasa tujaribu kuweka sawa. Kuwa namba 6 haimaanishi kwamba tumemaliza ubora wetu.
ndio.
Furaha ya Watanzania na furaha ya dunia ni kutuona tukiwa namba 1. Na tusione namba 6 sasa ndio tumemaliza watu, sasa hatutaki kukosoana, hatutaki kuambiana ukweli. Ni makosa makubwa kutokukubali kuambiwa mapungufu, ni makosa. Ugonjwa wa mtu dhaifu hataki kuambiwa mapungufu yake. Mtu hodari anataka kuyajua mapungufu yake ili aweze kujiimarisha. Mimi nadhani kama nilivyosema, Ramovic katuonyesha mchele wenye mawe. Sasa madhara yake tutayaona wakati wa mapishi.
Ndio.
Kwenye ukoko ndio unajua hauliki. Sasa kutuonyesha hicho kitu lazima tukijue. Lakini madhaifu ya ligi yetu ni eneo la ushindani. Sio kwamba timu zetu zikishindana kimataifa basi ndio madhaifu sana.
Na hapo ndio watu wengi wanapopata kigagaziko kwamba Simba na Yanga zikifanya vizuri klabu bingwa, wanaamini zendo zinaipa ligi yetu inakuwa na mwisho mpaka inakuwa bora.
Ligi namba. Hasa kwenye ushindani tunajua Simba na Yanga ukiwaondoa wao kimataifa, hao wengine wanapata zile nafasi nne wanafanya nini? Wale wawili wale. Mtu atakutajia na Mungu mitatu 2010 na ngapi ndio ikaenda tu makundi. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake bado ligi yetu ina udhaifu. Sasa yeye kusema ana udhaifu, mimi nadhani ni timing tu ya lugha aliyoitoa. Angekuwa anaongea akiwa amefuzu, watu wangeelewa. Au angeongea ya maneno wakati kawafunga Dodoma Jiji goli 5, watu wangeelewa. Lakini sasa hivi watu wanamuona kama anatafuta visingizio, kama mtu ambaye labda anataka kutudhalilisha, tumuone mbaya sana. Hapana, kaongea ukweli wenye uhalisia, ila ameuweka katika nyakati ambazo watu tunadhani hakustahili kusema yeye.
Na vipi kuhusu wale wanaosema kwamba ligi hiyo hiyo ambayo inasemekana ni dhaifu ndio hiyo ligi ambayo imefanya mpaka sasa hivi Simba amefika hatua ya robo finali? Hiyo timu ambayo inaambiwa ni dhaifu, badala ya kocha kushindwa kufanya vizuri akasema ligi ni dhaifu, lakini ligi hiyo hiyo ndio inafanya Simba sasa hivi yuko robo finali.
Udhaifu sio kukosa mafanikio. Unajua sisi tunataka tuitengeneze nchi katika mazingira. Kuwa dhaifu haina maana wewe huwezi kupata mafanikio. Unaweza ukawa dhaifu huku una mafanikio. Sasa yale mafanikio yako hayakuzuii kupata madhaifu. Sisi timu zetu kwenda robo finali, udhaifu hakunyimi mafanikio. Sisi hapa tulikuwa na Simba tu ameenda miaka 4 robo finali. Yanga huyo alikuwa haendi kokote.
Ndio.
Simba anaenda robo finali, Yanga hata makundi havuki. Kwani ilikuwa sio dhaifu ligi? Turudi hapa hapa tutoe mifano. Nyinyi si mnabisha nyinyi. Simba robo finali yake ya kwanza, Yanga hata group stage haendi. Robo finali yake ya pili, Yanga afiki group stage.
Anabaki nyumbani.
Robo finali yake ya tatu, Yanga afiki group stage.
So, robo finali yake ya tatu Yanga ndo group stage ikachemka, group stage karudi kucheza Federation. Ndo huyo anaondoka. Robo finali ya nne ya Simba Yanga naye ndo anafika robo finali. Robo finali ya tatu Yanga kaishia group stage. Sio udhaifu. Kwa dhana ya udhaifu haina maana hautupi mafanikio. Na mtu kuwa na madhaifu sio kwamba ana mafanikio. Yoyote unayemuona anakuwa na mapungufu yake. Sasa sisi yakitajwa mapungufu yanataka kugeuka nongwa. Sasa hivi watu wamehama ajenda kama dhaifu ndio hivi, mbona kaja kufundisha ligi dhaifu? Hapana.
Kwa hiyo hapo unawafafanulia watu kwamba udhaifu wa ligi yetu ni kukosa ushindani kwenye hizi timu zingine ukitoa Simba na Yanga.
Kwenye hizi timu una ushindani wa ligi yetu. Mtu nitakuuliza anaweza kwambia kwani huko Uingereza sio wapi? Hakuna timu ya mwisho. Iko timu ya mwisho. Lakini timu ya mwisho ya Uingereza ukileta kwetu hapa si bingwa miaka yote. Au sio? Si bingwa miaka yote. Haya, sisi leo tunazungumza hapa, twende mfano. Msaja wana nafasi ngapi kwenye ligi yao? Kule kwao.
Mabingwa.
Si mabingwa. Sasa hivi wana nafasi ngapi kwenye ligi? MC Alger. Wanaongoza ligi kule kwao. Nenda uangalie utagundua nafasi waliokuwa nayo. Lakini sisi tunapoambiwa udhaifu sio uchawi. Hatujaambiwa, hatujadhalilishwa, tumekumbushwa nini tufanye. Sasa mimi kwa Siadi simlaumu. Wanaomlaumu labda wangesema kaongea maneno kwa wanalaumu timing, lakini kusema sisi dhaifu, sisi sio ligi namba 1 Afrika. Sisi ni ligi ambayo inakuwa. Sisi kumfunga MC Alger hata kama anatoka ligi bora hakumaanishi kwamba ligi yetu sasa imeshakuwa bora. Hapana, inaweza kuwa timu fulani bora kuliko ubora wa ligi.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata kama Yanga angefuzu kuelekea hatua ya robo finali klabu bingwa, bado ligi yetu ingekuwa pale pale.
Hakuondoi kwamba ligi yetu bado ina mapungufu. Kwani udhaifu ni nini? Udhaifu si kinyume cha neno bora tu. Au mlitaka tuambie tuna mapungufu? Basi tumbadilishie maneno Ramovic, sisi tuna mapungufu sio dhaifu. Mapungufu si ndio udhaifu? Madhaifu yako, udhaifu wako si ndio mapungufu? Ligi yetu nayo ina mapungufu ya ushindani. Ubaya uko wapi? Kwani sisi tunapenda kuambizana uongo kwenye ukweli? Unajua kutafuta uongo kwenye ukweli ni namna nyingine ya kujiongopea. Sisi hapa tunatafuta